Hey, leo naandaa sosi ya nanasi, sosi ya nanasi wengine wanaita curry. Sasa hapa nina pilipili hoho zile ndefu nimekatakata, nina karoti hapa, nina zukini, alafu pia nina nanasi lenyewe ambayo nimekatakata. Samahani, hili sio nanasi, yani hili sio nanasi kama la nyumbani, kama sio nanasi kama la Tanzania. Yani Tanzania ingekuwa ni ile nanasi fresh ningelikatakata, lakini ili ni yale mananasi ya kwenye kopo. Alafu pembeni nina vegi, nina nyama ya vegi nyama nyama tusemeje, nyama ambayo inatoka tuseme soya, isi ni soya, tuseme ya hii ni nyama ambayo inatoka kwenye mimea. Na kwa hiyo nilichoanza hapa nimekaanga nyanya zangu, tomato, nyanya moja na kitunguu. Hapa nimekaanga nyanya na kitunguu na mafuta. Kinachofuata hapa ninaweka hivi vitu nilivyovikatakata pamoja na vidumbukiza humu. Na nilisahau pia kuonyesha nina pilipili hoho ya kijani. Kuna pilipili hoho nyekundu na ya kijani. Kama unayo ya njano pia unaweza ukaweka. Hiyo. Fanya hivyo. Kishaweka vitu vyote na vichanganya. Alafu nakuja kuweka pilipili manga kiasi, sababu watoto ndo wanakula. Kishaweka pilipili manga nakuja kuweka curry powder ambayo ile isokuwa na pilipili nyingi kiasi. Baada ya hapo naweka chumvi. Baada ya hapo nakuja kuweka vegetarian meat, alafu nachanganya. Baada ya kuwa nimechanganya, naweka yale maji ambayo ni ya nanasi, kwa sababu nanasi zilizopo kwenye kopo zina maji. Changanya, baadaye naacha ichemke kidogo. Baada ya kuwa imechemka kidogo, natia tui la nazi. Kama hauna nyama hiyo ya vegi, unaweza kuweka nyama ya kawaida au ukaacha. Alafu pia nakuja natia nanasi. Pembeni yake. Kwa hiyo hii inaliwa vizuri na wali. Kwa hiyo nitaiacha hii sosi ichemke kidogo, alafu baadaye niweze kuserve. Ya kuchemka ni kwamba hizo nanasi nazo zichukue viungo, zibebe kidogo chumvi pamoja na viungo vingine.